Hii ni kitu mbaya sana, watu kuibiana, especially Wameru. Sisi tunasikia ubaya sana kwa sababu Wameru sio waizi. Wameru hawa revenge. Hawa wanasema tu chukua, Mungu atakuona. Kwa hivyo hiyo ni kitu mbaya sana. Na sisi sote ni pastoralist. Somali, Borana, Samburu, Turkana. Na sijui mnatakaje. Sijui kwanza tumeshindika na hii watu wengine. Sisi tunaona Samburu kwanza ni wachokozi kusema kweli, bila hata ku nini. Mimi ni Msamburu. Lakini kwa sababu hatujachokozwa na Wasomali, hatujachokozwa na Waborana, hatujachokozwa na Waturkana, lakini sasa Samburu na Waturkana wameshikana wanaenda kuiba Wameru. Ati ni ATM yao. Watajua basi hawajui. Kwa sababu serikali hawezi kutupika bure. Serikali, sisi wote ni mali ya serikali. Sisi wote ni wa Kenya. Lakini wale watu wanaumia ni mama na mtoto. Sasa tukiwekewa operation, watapanda juu ya milima, tunabaki tunakanyangwa. Kwanza watu innocent. Kila wakati, wakati ya war yote ni mama na mtoto tu anaumia. Lakini tumekuja hapa tumesema tunataka kuomba Waziri Kindiki, sisi kama watu yake tunataka kwenda kuhakikisha hiyo ng'ombe imetoka, na tunataka pia hiyo watu wakora watolewe. Tukikosa tunabeba mama yake na baba yake mpaka atoe, kwa sababu hiyo ng'ombe inaingianga wapi? Hiyo ngamia inaingianga wapi? Si kwa boma yao, watatoa. Kwa hivyo tunaomba tu utupatie nafasi twende tuhakikishe ng'ombe, ngamia zitoke na wakora watolewe, kwa sababu tukiacha wakora itaendelea. Basi kama upatii mtu dawa, ukienda kwa daktari unasema unauma na tumbo na kifua inakuuma, kifua itaendelea kuuma, ama sio hivyo? Lazima watu wapewe dawa yao, lazima watu wapewe dawa yao. Na tunaomba tu waziri, kwa sababu sisi wote ni watu yake, anatuchunga sisi wote, tupatie tu time. Tukishindwa kanyanga hawa tumbo.
Waziri, sisi tumekuwa na mkutano juzi complex, viongozi MCAs wa Isiolo na sisi kutoka Samburu tumekuja pamoja kujumuika ili tusaidie watu wetu. Tumekuwa na shida, tumekuwa na changamoto kubwa kwa muda, na sisi kama viongozi tuko na shida kubwa sana, na hii shida inaletwa na watu wetu. Sisi miaka ijao iliyopita vijana wetu walikuwa wanapigana Waturkana na Wasamburu mpaka hata kwa town, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu saa hii hiyo vita imeisha. Kuna kitu ambaye inaendelea, hawa wameshikana na ni vizuri wameshikana, lakini sasa wameshikana kuangamiza jamii wengine, kuangamiza jamii ya Wameru, jamii ya Wasomali na Waborana. Na sisi kama viongozi hatutaki kitu kama hiyo iendelee, kwa sababu kama wameshikana kuleta amani, lazima tulete amani kwa jamii yote. Na ndio sababu sisi tumepatana kama MCAs kusema tutasimama na watu wetu, tutasimamisha hii uchafu inaendelea. Sisi tunaomba nguvu kwako na serikali yako na viongozi wale wengine wote na pia jamii. Watu wamelia sana, watu wamekufa, wamepoteza mali. Miaka hii ambayo Mungu ametupea sasa, tunataka kuhakikisha hiyo shida ya kusumbuana, kuibiana, kuuana iishe. Watu warudishe mali ya watu ile wameiba, ambaye iko ng'ombe za Meru nyingi sana, ziko ngamia za Wasomali. Ile kitu haiwezi rudi ni ile mtu ameuawa. Hakuna mtu anaweza fufua mtu amekufa. Lakini mali ya watu, ngamia ya Wasomali na ng'ombe za Meru, lazima watu watoe. Ward yangu mahali mimi nimetoka, waziri, bila kuogopa, watu wametorokesha ng'ombe zao, wameenda kuweka, zingine zimekuja Kipsing, zingine zimeenda upande ya Wamba, wameenda kufisha kwa milima. Na sisi kama viongozi tunataka watu warudishe mali yao nyumbani kama hakuna ya waizi. Lakini kama iko ya waizi, wacha serikali na sisi tutaenda kufuatilia mahali wamepeleka kufisha. Na sisi tutakuwa kipao mbele na serikali yako Kuenda huko. Kama tutakosa kura next time kwa sababu ya kusimama na haki, wacha tukose. Hata sisi tuko na jamii, tuna mali yetu, tuna mbuzi na ngamia, tutaenda kuchunga mali yetu, lakini tunataka kusimama na wewe bila kudanganya na serikali yako. Ile kitu tunaomba tufanye kazi pamoja. Huwezi fanya kazi peke yako, huwezi fanya kazi na officers bila sisi viongozi. Lazima tufanye pamoja ndio tupate success, kwa sababu hii kitu imekuwa nyimbo ambayo imeimbwa. Hata unajua kuna nyimbo unaweza imba mpaka watu wanakuwa boring. Hii issue ya kuiba, it is now boring. It is now boring and it is so painful because wamama mali inachukuliwa, wamama wanauawa, mabwana ama wamama wanakufa. We need to change and this is the time to change. Na tutaanza na watu wetu na watu Wasamburu na Waturkana, utusaidie, utupee nguvu. Kama mali inaibiwa kwa Lemantile, kama ni ngamia inaibiwa, mimi nitatoka Samburu, tutafuatana na Lemantile na hiyo watu wanafuata. Wacha tupige sisi wote risasi. Hatutaki polisi wapigwe peke yao, hata wako na jamii yao. Tutaandamana pamoja kuhakikisha mahali imeingia itatolewa. Na ningependa tu ujue pia zile camps ambayo tunashukuru umetupea camps za GSU kama ile ya Losesia. Losesia ilikuwa mwanya kubwa sana ya ambayo watu wanapita. Wakati hiyo kambi ya Losesia imewekwa huko GSU, imesimamisha karibu hiyo wizi. At least tumekaa karibu miezi 8 bila kupata hiyo changamoto. Ile wakati tumepata challenges ni wakati hiyo kambi imekaa bila magari for 3 months ama 4 months. So hao officers hata maisha yao inakuwa so vulnerable because hawana magari. So tunakuomba uhakikishe kila kambi iko na magari ya kutosha, iko na vifaa, iko na mafuta pia, kwa sababu gari bila mafuta hakuna kazi inaweza fanyika. Hata juzi ile gari ilitoka kufuata ngamia, zile zilivuka kwangu, walikuwa na changamoto, walikuwa na gari moja, hata wamepata pancha, pancha, pancha. Mimi mwenyewe hata nimetoa mguu ya gari yangu kupea hao ndio wafike Archers mahali safe. Na si mzuri. We need all government ama security camps iwe well equipped. Tuko pia na NPR na tunawashukuru sana, umetusaidia NPR. Tunaomba pia NPR wakae kama other officers. Unajua NPR hii milima kuna NPR wanajua kila mahali, lakini ukitoa ofisa Nairobi hawezi jua makona za hii milima. Na hao NPR they are facing a lot of challenges. Wako tu na bunduki na risasi na uniform na hakuna kitu ingine wako naye. So ni vizuri uangalie pia hawa. Ni vizuri uangalie pia hawa welfare yao, hata kama wanaweza pata hata magari ndio wasaidiane, because we need to finish this. Now it is not cattle rustling, it is organized criminal acts.
Sababu ya kutoita makabila ingine, ilibidi kwanza sisi tuelezane ukweli, kwa sababu sisi ndio tunasumbua watu. Tukasema wacha tuelezane, sisi pia tueleze Wasamburu ile makosa wanafanya, Wasamburu pia waeleze Waturkana ile makosa wanafanya, kwa sababu hakuna kabila ingine inasumbua watu kwa saa hii, ni hii jamii mbili. Hata kama kuna wengine wanasumbuana, wasumbuana ile kiwango mbaya, lakini hii jamii mbili wanasumbuana. Na sisi kama viongozi ambao tunatoka katika hiyo jamii tunakubaliana ya kwamba watu wetu ni wasumbufu, lakini tumesema ya kwamba tulifanya juzi mkutano tukasema ya kwamba hatutaendelea namna hiyo bwana CS, na tulikaa na watu wetu the whole day na tukakanya, tukawaambia sasa vile tunaendelea hatutaendelea vile mnataka kufanya. Kwa hivyo bwana CS, sisi kama MCAs tumeshikana, six of us, na tuko na misururu mkutano hata ingine kesho tunaenda mahali inaitwa na Kwamur huko kwa Samburu ndani kwa Mheshimiwa Lemantani, kwa sababu ya mambo ya kuhubiri amani na pia kuhimiza watu ya kwamba watoe mali yote ya wizi ambayo wako naye. Tunajua wale wakora wako upande wa Turkana, tuliwataja kwa majina, si kuambia tu kuna wakora, tuliwataja kwa majina. Na hata wale wako upande wa Samburu tuliwataja wote kwa majina. Na ndio maana tumesema kwamba bwana CS, tumekuja hapa kuambia kwamba sisi mara hii kwa mambo ya operation, tunataka operation iende kwa mtu ambaye amefanya makosa. Kwa sababu zamani waizi wametumia hiyo nafasi, wakati pengine operation inakuja, wale watu wanapigwa ni wale ambao hawana hatia. Na sisi tumesema hiyo hatuwezi kukubali. Afadhali mara hii ukikuja, sisi tunakushika mkono, tunakuambia hii boma ndio walichukua mali ya mtu fulani, mali yake iende na washikwe, ndio watu wengine wapone.
Kwa sababu wakati tunaamua kila siku kusema jamii ya Wasamburu ni waizi, jamii ya Waturkana ni waizi, hapana. Hatutasuluhisha ikiwa tunaweka jina ya jamii ndani. Kwa sababu hakuna wakati jamii inakaa chini nasema sasa nyinyi muibe kwa niaba yetu na mtuletee. Nyinyi Wasamburu muibe kwa niaba yetu mtuletee. Ni wakora tu ndio wameshikana wakaenda wakafanya ile kitu wanafanya huko msituni bila pengine idhini ya wazazi wao ama idhini ya jamii, wanakuja kuchafulia jina ya jamii. Na sisi kama viongozi tumesimama imara, tumesema ya kwamba hiyo hatutakubali tena. Na tumesema ya kwamba kama kuna mahali inalenga Oldonyiro, sisi kama viongozi tunaenda sisi wenyewe. Tunaandamana na polisi. Kama ni kupigwa vile Mheshimiwa Lemantana amesema wacha tupigwe. Kama pengine ni kunyimwa kura na jazi watu wa siasa, ukiongea hapa iko watu wanapima maneno mpaka jioni. Baadaye jioni wanasema tutanyima Losu kura kwa sababu alisema neno fulani. Mninyime kwa sababu ya haki. Kwa sababu hakuna vile tutakaa na wewe, na wewe kazi yako ni kuvuruga serikali. Wewe kazi yako ni kuvuruga wengine. Wewe kazi yako ni kuchukua maisha ya mtu ambaye hana hatia. Hiyo tumesema kwa jamii zote, hata si kwa hao wawili peke yake. Tumesema ya kwamba hatuko tayari kukubaliana na hiyo. Bwana CS, kitu kingine, mimi pia nataka kuungana na kuna mtu ameongea mambo ya inspector ambaye anasimamia hii kambi. Huyu kijana anaitwa Bernard Ruto, nimekuwa naye Gotu. Ni mtu wa maana sana. Kijiji ya Gotu kama si Bernard Ruto wangehama kitambo kwa sababu walikuwa wanapigwa hata mchana. So ningeomba tu kama anaweza pewa uwezo hapa, angepewa nguvu ya maana hapa, Bwana CS, najua ya kwamba hii area corridor itafungwa. Ya pili, Bwana CS, kuna kitu niliongea na Regional Commissioner pamoja na timu yake wakati tulikuwa tunashughulika ile mali ambayo tulirudisha upande wa Ngaremara tena. Tulisema upande ya Bojidera nyuma ya Daba kuna korido mbaya ambaye hii wakora wanapitisha mali. Na niliomba Bwana Regional Commissioner nikasema tu si hata NPR mingi, just 20 tu mahali inaitwa Bojidera. Ndio hii mali yote ya wizi ya Wameru inapitishwa. Na tuliongea na Bwana Regional Commissioner, kuna mengi ambayo niliweza ku advise kwa sababu najua hii tereni yote mimi naelewa. Hii wakora vile wanapanga vitu mimi naelewa. Na nikawa advise ya kwamba ikiwa tutapeana tu NPR watu 20 hapo na tuchanganye vile sisi tungeweza, hakuna mali ya Meru ingepita pale. Kwa sababu kuongea kitu inaitwa ukweli, kama kuna jamii ambayo wamedhulumiwa, sisi tumedhulumu kama jamii ya wafugaji ni wa Meru. Kila wakati tunawaibia, na hakuna siku hata wanarusha hata mawe. Wanatuambia tu, wanasema endeni, Mungu anaona. Kwa hivyo sasa Mungu, mambo ya kusema kila siku Mungu anatuona, sisi watu wetu wamekuwa maskini kwa sababu ya hiyo, kwa sababu wamechukua kitu ambaye ni haramu. Kwa hivyo tungeomba tu Bwana CS, tupatie tu ya NPR 10, NPR 20 peke yake. Ukitupatia NPR 20 ambayo watakuwa area Bojidera na kuna kambi tayari. Kuna kambi, kuna facilities yote. Ni personnel tu watu 20. Hakuna wakati tena mali ya Wameru itapita area hiyo. Na ikipita sisi kama viongozi ambaye ni ya jamii ya Waturkana, na mimi nikiwa mmoja, nikiwa kwa mstari wa mbele, niulizwe kwa nini nimepita. Na niliambia hata Bwana Regional Commissioner, ikipita apigia Losu, Losu kwa nini ng'ombe imepita mahali fulani ama kwa nini kitu fulani? I will have an explanation. Lakini Bwana CS hii sina uwezo kwa sababu hata nikiongea hapo ni corridor, hakuna jamii inaishi. Watu wa Gotu ni mbali, watu wa Ngaremara ni mbali. It's a stretch like 20 kilometers area ambaye ni grazing zone ya watu, na wanatumia wakipiga wakienda. Kwa hivyo Bwana CS, hiyo tu ndio mimi ningeomba tu kwa mambo ya operation. Sisi tungeomba muda, tupatie sisi muda kwa mambo ya operation. Sisi tumeweka mizuru ya mkutano, jamii ya Waturkana, jamii ya Wasamburu. Kutoka kesho sisi hatupumzike, from tomorrow tunaenda mahali inaitwa Nakwamur. Kwa hivyo sisi tungeomba tu Bwana CS, kama iko mafuta kidogo umebakisha kwa ndege, tupatie sisi. Tupatie sisi hata drum mbili. Weka kwa hiyo Land Cruiser Mheshimiwa Lemantana amekuja naye. Sisi tukoroge hii yote before turudi bunge second week ya February. Utakuwa wewe umepumzika kwa sababu wengine hata hiyo resource ya kuja hapa ni expensive kwa serikali. Sisi hiyo kidogo pengine kwa hiyo muda kidogo tutakuwa Bwana CS, tutakuwa tumekusaidia kazi kubwa ambaye pengine imeweza kutusumbua sisi. Ingine hii NPR yetu wako hapa. Bwana CS, ningeomba tu NPR wapewe incentive kidogo. Hata chakula peke yake, hata mobility peke yake. Hawa watu wakipata hata gari ya kukimbia kimbia, polisi wacha wakae kwa sababu polisi hawaelewi msituni vile iko. NPR wale tuko naye hapa wakipata gari mbili tu ya operation, hakuna kitu itakuwa, hata gari moja iwekwe mlango, ingine iwekwe area Ngaremara, hakuna mahali wakora watapita. Lakini Bwana CS wakipata nafasi kila siku mali inachukuliwa, kila siku mali inachukuliwa. Inakuwa kidogo ni kama wametuwin. Wameweza sasa, serikali hawana nguvu vile hao wamefanya. Kwa hivyo tukipata tukio la Land Cruiser mbili, moja hapa ingine pande Ngaremara, Bwana CS, Hii story yote tunaongea kuhusu mambo ya nini ya wizi itaisha. Ya mwisho, mimi ningeomba jamii zote. Mimi ningeomba jamii yetu ya Wasomali, ya Waborana, ya Wameru. Najua kuna mkutano sisi tulifanya juzi complex. Na watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini hatujaitwa. Kwanza tulikuwa tunasema wacha sisi tutoe aibu yetu, kwa sababu sisi ndio tunawasumbua. Mkutano ya pili tutawaita nyinyi wote kama jamii, kwa sababu sisi kama jamii ya Waturkana hatutafanya bila nyinyi. Jamii ya Wasamburu haitafanya bila nyinyi. Kwa hivyo mkutano yetu ya pili tutawaita wote, tuweke mikakati ya namna sisi tutaishi katika Isiolo kwa amani. Kwa hivyo msione kana kwamba jamii ya Waturkana ama jamii ya Wasamburu wameshikana kwa nia fulani. Hatuna nia yote. Nia yetu ni kusimamisha ile uhasama ilikuwa katikati ya jamii ya Wasamburu na Waturkana. Walikuwa wanamalizana kiwango mbaya. Kwa hivyo kwa saa hii tunataka sisi wote tuweze kushikana kama viongozi wa Isiolo, kama jamii ya Isiolo. Tuache pia kusumbua serikali kila wakati, kuibiana mali. Kwa hivyo tungeomba tu jamii zetu muwe wavumilivu, tukimalizana na jamii ya Wasamburu kwa sababu ya kurudisha ile mali, jamii ya Waturkana kurudisha ile mali wako naye. Tutakuja kufanya mkutano ya amani kwa pamoja, tuone namna vile sisi tutaishi katika Isiolo hii bila matata.
Lakini tuko na changamoto. Hata tukifuata nyayo, waziri Bandei ya Kipsing yote Oldonyiro Ward hatujaipata watu ambao inaitwa NPR. Hata moja hatuna. Na kama hatuna, najua ni kwa ngumu sana hata kufuata nyayo. So hata hiyo mpango angalia at least hii wazee ambaye wanaishi hapa wapate NPR ndio hata wapate kufanya kazi na serikali. Kwa sababu unakuta nafikiri wale ambaye wako hapa kama inspector ule wa GSU na huyu hapa wameona changamoto kwamba wazee wanang'ang'ana kusaidia lakini hawana silaha. Mpaka tunabidi tuwaite hawa ambao wakuja tusaidiane tutoe umeme kwa hii milima. Lazima tung'ang'ane. Unajua hii ni changamoto na hii kitu imekuwa kwa muda mrefu sana. Lengo imefika, ni lazima sasa tu sisi wote na jamii yote tushikane tuhakikishe kwamba wale waizi ambao wanatusumbua. Najua tumepeana majina mingi sana. Hakuna siku ambayo wizi inafanyika bila sisi kupeana majina. Lakini ni ngumu kushika, manake pia hawa wanaenda msituni. Na saa hii bande ya hapa, hii mahali imekuwa shida na hii mamilima ya hii nini? Hii ya Laikipia Tasia. Imekuwa shida sana. Na hii imekuwa njia ambayo wizi ikiingia ni ngumu hata raia waende. Nafikiri ya Bikara anajua kwamba hii milima imekuwa changamoto kwetu hata kupanda. Kwa sababu huko ukienda ni msituni. Hata hii ngamia juzi ilienda haikupita Kipsing, ilienda yote Laikipia. Tuling'ang'ana juu chini kutoa zile ambazo ziko. Hata nasikia bado zingine ziko hapo ndani. So hata ni mzuri kama tungekuwa kupata ndege ya kwenda kuhakikisha kwamba hiyo ngamia kama bado iko msituni itolewe. Lakini lazima tung'ang'ane, tusirudi nyuma. Na sisi kama jamii lazima tukae chini. Tusilete wasama kwamba sisi pia tunachukiana, because tukichukiana hatuwezi fanya kazi. Na pia hata tukiambia serikali mambo ambayo haiendi mzuri hawatafanya kazi. Lakini ile kitu ambayo jukumu tumechukua kama elected members wa both counties, Samburu na Isiolo, sisi tumeamua kushikana, lazima tukusaidie kwa njia yote, kuambia kwa tuna flash hawa hizi ndani nje. Na pia tunasema tumeomba usaidizi wa serikali. Sisi tukishika hakuna mahali tunapeleka. Na hata imekuwa tisho, manake tukisema machifu kwanza kuna shida. Wakileta majina inakuwa tisho, chief anaenda kutafuta kupigwa. So mpaka hata machifu wanakuwa na intimidation, hawatafanya kazi. Pia hawa kama ingepatiwa hata jukumu la kupatiwa NPR ni mzuri, because watakuwa wanafanya kazi wanajichunga wenyewe. Because tuko sasa na machifu ambayo hawalali nyumbani kwa ajili ya hiyo vitisho ya waizi. Na hiyo lazima tuhakikishe kwamba tumemaliza. Na mimi naomba tu kwa nguvu yako yote uangalie bandi zote, especially mambo ya NPR. Sisi tukipata wote na wafanya kazi pamoja, hatuwezi kuwa na ile wazama ya kufichana. Because watakuwa wanafanya kama NPR, sio watu ambaye community by community. Na hiyo ndio mimi naona kama changamoto bandi yetu, because hatuna NPR. So hata wakaribia wajia hata kile inaendelea. Inakutukana tu nyayo ndio hii, wanaongoja waizi waende wafuate nyayo. Na nafikiri hiyo ndio kitu ambayo sisi tunakuomba kama watu wa Kipsing, lazima tusaidie na hiyo njia ya NPR na utaona ile kazi tutafanya. Lakini tukiwa mkono tupu itakuwa ngumu. Utakuwa sasa mpaka tutegemee tu askari, tutafute hata kama wako kazi yao, lazima tuwaite, hata kitu kidogo ambayo tunaweza kumaliza inakuwa ngumu, because hatuwezi fanya na mkono tupu. So mimi nakuomba hiyo, na najua hiyo ni kazi ambayo utaifanya, na sisi tunasema pia pole, because hii nafikiri since Christmas mpaka leo hujai pumzika, naona tu uko kila mahali. Na mahali huko ni mahali tu ya hii waizi. Iwe Rift Valley iwe wapi, umekuwa kila mahali. Na tunasema pole, manake hiyo ni cause ya watu wetu ndio wamekosa hiyo shida. Na pia nafikiri ile kazi wakati ulichukua ulijipiga kifua. Na sisi tuko tayari kukusaidia.
Tutakuwa foot soldiers na hao wale wako, tuhakikishe kwamba ile jukumu ambayo ile ulisema tuhakikishe kwamba imetimika. Hiyo tu ndio mimi nakuomba. Pia kuna ombi ambaye nafikiri ulikuwa nayo, hii mambo ya sub county ya Oldonyiro. Bado tunakuongoja. Unajua ni kama za ile mayai tunaangalia kama kuku imetoboa, bado tunaangalia wewe tu. Unajua usiku na mchana tunasema tu Kindiki leo amekumbuka, ni amekumbuka huko. So tafadhali hata hiyo ukipata hiyo nafasi ya hiyo sub county kufunguliwa itasaidia sisi kwa wingi. So ndugu yangu, hiyo ndio ombi langu na ombi ya watu wa Oldonyiro. Hiyo ndio walikuwa hata wakikuja walikuwa wananiambia omba kwanza sub county iwe at least iwe na ile full force ya security force, ndio at least tukiamka tuna kitu ya kufanya. Na hiyo ndio jukumu lako, na tunakuomba, tunajua uko na mpango, lakini usisahau sisi tuko hapa na tunaongoja. Lingine tu naambia tu jamii yetu tuvumiliane, tusaidiane, maana hii kitu iko kwa njia yote. Sisi tuacha tukae na wazee wale ambao wako na nia ya kusaidiana, tukae chini sisi wote. Hakuna kitu tunaitwa ukabila hapa, because sisi hakuna mtu ameleta mwingine hapa. Mungu ndio ametuleta hapa, na lazima tukae. Na huwezi choose jirani yako ni nani. Vile ulikuwa hapa ndio umekuta hiyo jirani. Lazima tuvumiliane, tukae, tusaidiane. Na kile tukisaidiana, tukishikana mkono, hata hii wizi itaenda kwa, because watakosa mahali ya kuweka. Na tuhakikisha kwamba hakuna mahali wataweka. Kama ni milima, hiyo milima tutajua tutabomoa, because serikali wako na nguvu ya kufanya hiyo kitu. So nafikiri waizi sisi tunasema tu hiyo mambo ya operation unaweza simamisha, sisi tufanye hiyo operation hata kama utupatie wiki mbili, tukishindika hiyo ni sawa tu. Hiyo ni sawa. Sisi tunakuomba tu hiyo operation utupatie sisi tufanye, utupatie hata kama wiki mbili tung'ang'ane sisi, ndio hakika tuhakikishe kwamba tukishindwa sisi tutakuja ofisi yako kuambia sisi tumeshindwa. So hiyo ndio mimi nakuomba. Unajua operation haiwezi piga waizi, itapiga kina mama innocent ambaye wanaishi hapa, watapiga wasee ambaye hawajiwezi kukimbia, hata ile waizi hawezi patikana.
Kazi ya usalama ni kazi ngumu, si kazi rahisi. Kwa hivyo sisi juzi kukutana kwetu nina mara ya kwanza kwa waheshimiwa Isiolo kukutana na waheshimiwa Samburu ni kwa sababu ya minajili ya kuangalia usalama, ya kwamba usalama hii area imesorota. Kukutana kwetu ilikuwa ni kuhakikisha tumeleta ile jamii ambao walikuwa waasama, ambao walikuwa wanapigana wanauana, tumeleta wawe kitu kimoja. Ya pili ni kuhakikisha tume flash out, tumetoa wale waizi ambao wako katikati ya jamii, kwa sababu si jamii ya Samburu si waizi, ni kuna baadhi ambao ni waizi, si jamii mzima. Jamii ya Turkana si waizi, kuna baadhi ambao ni waizi. That's why tukasema tutahakikisha waizi wamekamatwa na wametiwa ndani korokoroni. Kuna operation ilifanyika hapo mwanzo, waziri. Ilifanyika na wale waizi hawakupatikana. Innocent ndio waliumia. Hawa wakabaki wakafurahi. So waizi wametumia jamii kujificha ndani ya jamii. Na ndio tupoza tukasema itafika mwisho. Sisi hii operation ya leo tunataka ifanywe na design ambaye ni tofauti na nyingine. That's why tuliita viongozi wote ya wazee kutoka Samburu, viongozi kutoka jamii ya Turkana, kuhakikisha tumewataja moja moja na kujua ni mtoto ya nani, anakaa wapi, ndio tuhakikishe wameumia, muizi aumie, ndio asiwahi kurudia tena tendo kama hii. Kwa hivyo bwana waziri, hatungeomba operation ya kupiga innocent watu wote. Hiyo ndio kitu tunasema tubadilishe, kwa sababu innocent ataumia, muizi saa hii ameenda amekimbia tayari amejificha. Lakini yule mtu ana innocent. Mtu kama mimi siwezi jificha. Hata juzi ng'ombe yangu nakaa kwa barabara, waziri, na nimenunua ng'ombe yangu juzi. Kwa hivyo operation ikiingia itakuta yule mtu ambaye hajifichi, ambaye sio mwizi, lakini mwizi atatake advantage. Tungeomba sisi hapa tuongezewe rasilimali ya kuweza kufungua barabara zetu, iwe rahisi kwa kitendo kama ikitendeka, iwe rahisi kuna barabara ya kuweza kufikia kukuta waizi. Kwa hivyo bwana waziri, sisi tunakukaribisha Isiolo. Hapa Burat kuna jamii nne ambao wanaishi. Kuna jamii ya Turkana, kuna jamii ya Somali, kuna jamii ya Ntorobo na kuna jamii ya Samburu. Tutataka kuhakikisha hizi jamii zinakaa na amani, wanachunga mali yako kwa ile umoja, walishe, kwa sababu hii eneo ni yao, si eneo ya kabila moja, ni eneo ya kila mtu. Tunahakikisha hii jamii zimekaa na amani, na ule mhalifu hana nafasi katika hii jamii. Tutahakikisha mhalifu hana nafasi, ataenda kukaa korokoroni. Kwa hivyo tunataka tuwe kitu kimoja, isiwe mkiona Sisi kushikana kwetu haikukuwa ati kuhakikisha ile jamii zingine zimeumizwa. Kushikana kwetu ni kuhakikisha tumefurusha waizi. Ndiposa tumefanya mkutano ya juzi. Na hii mkutano zingine ambayo zitakuja tutahakikisha tumeweka kila jamii ndani kuhakikisha, kwa sababu hii biashara ya hii wizi iko biashara kubwa. Kuna wale ambao wanalete na kuna wale ambao wanaenda kuna wale ambao wanachinja. Kwa sababu hii ni kitu coordinated ambayo kuna wale wako na mabucheri. Tunataka kujua kina mabucheri, wale wako na bucheri kina nani. Na wale kwa sababu si watu wengi. Tumehesabu hapa juzi tukakuta si watu wengi, ni watu chache, lakini wanaharibu jamii mzima. Kwa hivyo hii ni biashara ambayo kuna watu wanafaidika. Imechange, sio ile nini cattle rustling ambayo ilikuwa inafanyika kitambo. Cattle rustling ya saa hii ni ya biashara ya group ya field ambayo ni wajambazi ambao wameshikana kuhakikisha wameumiza jamii zingine. Kwa hivyo tutakusaidia kwa hii kazi. Sisi tumesema kabla turudi assembly tutavaa kiatu kuhakikisha kila mahali waizi wametambuliwa. Na wazee juzi wamejitoa na wazee wamesema wanataka kuwezeshwa kutembea kuhakikisha, na wale ambao watatoa ng'ombe ya wizi tutapeana hawa kwa KPR. Tunataka utusaidie na KPR, KPR wawezeshwe wapewe gari ndio tuweze hii safari tukianza tuhakikishe, kwa sababu KPR watatusaidia sana, kwa sababu wanaelewa vijana. Askari wetu hapa hapa soko iko namna gani? Oh, alafu kuna watu wanagonga gonga hapa watu katika barabara. Tunataka hapa watusaidie na gari, kwa sababu hii barabara kuna waizi ambao wengine wameingia katika barabara gonga gonga watu, bwana waziri, gonga gonga watu hapo kwa barabara. Kwa hivyo KPR wakipata gari, wakipata usaidizi, au watu watatusaidia. Ile watu watasaidia hapa sana ni KPR. Tunataka KPR, vile hata Mheshimiwa Lemantile amesema, tunataka kuwe na KPR Samburu. Sisi tunaomba wapewe bunduki waweze kucoordinate na hawa KPR wengine. Kama ni kambo weko mahali moja. Ile corridor Lozu amesema, Mheshimiwa Lozu, tunataka KPR ya upande ya Turkana na upande ya nini Samburu, na pia hata ikiwezekana wa Meru, tuchanganye hao watu. Wakichanganywa itakuwa ni mzuri. Itakuwa ni mzuri bwana waziri. Hii wizi imepitwa na wakati. Hii ni karne tofauti saa hii. Karne ambayo sasa ni wakati ambao tunataka wafugaji wapeleke watoto katika shule.